Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Mtazamaji wa Mwananchi Digital, tumefika katika soko la Kilombero jijini Arusha kutazama hali ya bei za bidhaa za vyakula haswa kuelekea katika mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambapo pia wafanyabiashara wametoa maoni yao na kuiomba serikali kuingilia kati baadhi ya wafanyabiashara wanaopandisha bei katika mwezi mtukufu wa Ramadhani.
Mimi kwa jina langu naitwa Mama Osiana, ni mfanyabiashara wa soko la Kilombero. Kwa kweli tunaomba tu serikali iangalie mfungo wa Ramadhani kwa sababu vitu huwa vinapanda bei sana, hususan unga wa mihogo, viazi, magimbi, maboga, sukari pamoja na mchele. Kwa hiyo tunaomba serikali iangalie sana kwa makini hivi vitu visiendelee tena kupanda, maana kabla hata Ramadhani vitu vilikuwa juu, na baada ya Ramadhani kama wataendelea kupandisha tena, ina maana wanaofunga wataumia sana.
Kwa jina mimi naitwa Teddy Minja, ni mama lishe. Nachoomba serikali tupunguzie vitu kama mchele, unga wa ngano na tambi, zipungue bei hata ingalau 200 tu. Haswa kwa hapa Kilombero, watu wengi sana wanaingia Kilombero kwa ajili ya hii Ramadhani, na vitu unakuta mtu, yani unakuta kama sasa hivi ngano inauzwa shilingi 2000 kilo. Baadaye kidogo wakaona kwa vile wateja ni wengi wanapandisha bei. Kwa hiyo tunaomba wasipandishe bei, ibaki vile vile. Ila tunachoomba cha msingi watuzingatie, tambi zishuke kidogo hata shilingi 200 tu. Maana tambi iko juu sana, maana ngano imeshuka bei na tambi ni ngano. Kwa hiyo vyote vishuke bei. Mchele najua hawataweza kutushushia zaidi hapo shilingi 3000 kilo.
Kwa jina naitwa Zidiheri Kibindo, maarufu Zidi, ni mfanyabiashara wa soko la Kilombero. Kwa kweli vitu viko juu, kizingatia viazi vitamu niko juu, viazi angalau viazi mviringo kidogo sio mbaya sana, lakini kichukua tambi kija kwenye mafuta ya kula ya alizeti, vitu viko juu. Na mimi niombe sana serikali kama kuna uwezekano ione hilo, kwa sababu watu wanaweza wakashindwa kufuturu. Mtu anaweza kafunga afu akafuturu na maji, na vitu vipo, lakini sasa mabei mtu anashindwa kumudu.
Kwa majina naitwa Peter Baltazar Shayo, ni mfanyabiashara mdogo katika soko la Kilombero. Pia nilikuwa na ombi kwa serikali kwa ajili ya ndugu zetu Waislamu kwenye mfungo huu wa Ramadhani, kwa sababu nikiangalia kuna watu wa viwango vya chini, hadhi ya chini, ambayo hawawezi kukidhi mahitaji yao kwa ajili ya mfungo, ikiwemo kama sukari. Sukari kwa bei iliyopo ni 2800, na pia unajua kuna watu katika nchi yetu, watu wenye kiwango cha chini ambao pia ni Waislamu na ambao wanafunga katika mfungo wa Ramadhani.
Kwa jina mimi naitwa Rajab Hassani, ni mwenyekiti wa mboga na matunda. Mimi kwa mwezi huu mtukufu, tuseme mwezi tumetoka kwenye Kwaresima tunaingia kwenye mwezi mtukufu wa Ramadhani. Nilikuwa naomba wafanyabiashara wakubwa hususan na wakati na wadogo kabisa wale wa mwisho tupate vitu vya rahisi, maana tunachanganya iftari. Mtu unamkuta mwananchi katika kaya moja anahitaji kupata iftari zaidi ya 5. Yaani moyo unapenda, lakini kile cha kununulia huna. Sasa ikipofika hapa, serikali iangalie kama kuna nchi jirani inaweza kupata viazi, inaweza ikapata labda magimbi kwa bei ya chini, basi serikali iwape wafanyabiashara vibali vya kusimamia hiyo miezi tu. Hiyo miezi ikiisha, tuangalie na taratibu nyingine.
Naitwa Abdi Mchomvu, mwenyekiti wa wafanyabiashara sokoni Kilombero. Nawaomba wafanyabiashara, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu ametufikisha mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ninawaomba na wafanyabiashara wenginewe kwa mwezi huu mtukufu, basi bei zisiongezeke kwa sababu ya mwezi wa Ramadhani, kwa sababu katika kufanya hivyo maana yake ni kufanya tofauti na maagizo ya Mwenyezi Mungu ambayo yanataka watu wasaidiane, watu wapate vitu vya halali.
Kutoka hapa katika soko la Kilombero jijini Arusha, mimi ni Onesmo Mbise wa Mwananchi Digital.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp tuma neno Bima Pap kwenda namba 0764166066 ujipatie bima.
Bima Pub, urahisi wa maisha.